What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back here in Vihiga, watu wa Vihiga. We are here. We are currently working on this amazing 3-bedroom house. This house has really shocked me, and I feel I need to make this video so that I can enlighten someone out there. I want to remind you that renovation is always an expensive affair. You may not see it when you are not there, but through watching this video, you will really realize that you need to work at least on your planning and on your everything, so that when you start construction, usijipate on the wrong side of construction journey. Renovation, specifically redoing a roof, is one of the expensive affair that you should not think about. I know when I say that, someone may just think that I'm just saying, but I want to give you now the reality on ground. We are here in Vihiga. I showed you this house the other time. We are here now starting a journey of renovating our house. The roof had been done, as you saw in my previous videos, but now leakage ilikuwa top notch, na pia nyumba yenyewe ilikuwa imewekwa fupi. So I'm back here to start to continuing with this journey of at least renovating this house, redoing the roof, by the way. And I want to show you how expensive it is to our client. I know this is one of the toughest time that you are going through. And if you are out there and you have not done your house, please, I will ask that don't sit there and depend on renovation. Just come to us as early as now so that we can see how we can do your house right. You know, when I always say that construction, when you are there online, uko pale Facebook, unapeana comments, unafanya nini, construction is always cheap if you have not been messed. But when someone messes your project, it is always very expensive. I know you may not understand, but I want to go around. I show you what our client is going through. The everything was just a mess, the woodwork during that roof. But now, disadvantage ya renovation pia, as much as it's expensive in the first one, the second one is you can imagine spending money na bado upati exact thing that you wanted. What do I mean when I say so? You see, like this house, its roof was done wrong na ilikuwa fupi, so tumedecide tunaiongeza urefu kidogo. But now you see the ratio of the walls where our windows are and where our roof is going to be, unapata hiyo ratio haingii venye Isaac huwa anataka nyumba zake ziingie. But hiyo ndio mambo watu huwa wanapitia. Please, I will advise you and I will pledge with you, give us an opportunity to work on your house, so that kama client angetujua mapema, najua hangekuwa anapitia hii. Those who have worked with us, some of them, even when you approach them and ask them, they will tell you that it is always an easy ride when you are working with me. Kupata project yako inaenda vizuri and it's coming out nice. There is no need someone to lie to you, akupatie cheap cost na afanye vitu zake. For example, you know the problem, what most people don't know out there is that most people think that labor ikiwa cheap, tumesave. Labor can be cheap, but if you don't get quality work, then at the end of the day, you may end up crying. Sawa sawa. Our client didn't know about us, but now that he know, I know in his next project, he will give us that opportunity to work on his project. We are trying to change. We are trying to see if we can meet his dream. So I want to go around, I show you, muone tu ile kazi yenye inaendelea hapa. Mkiangalia hapa, and these are some of the things that we always say that renovation is expensive. Unaona hizi mbao? I know someone ataniambia sungetumia tu hizo mbao badala ya kutumia zingine mpya, but look at those frames, how zilikuwa hata zinaunganishwa and everything. Ukiangalia the woodwork was just poor, meaning that client hapa ameenda hasara 100% kwa sababu We had to buy new frames. Tumenunua hizi mpya. We are trying to dip them. We have come up with a way ya kudip hapa. So tunajaribu kuweka hivi. This is the new. Zingine bado zinaletwa hapa, waliweka huko juu. But look, angalia hizi hasara client ameenda. Na unajua hizi ni mbao nawaonyesha. And someone who don't know, if you tell him or her that the cost of timber during roofing for a 3-bedroom house always hit 100,000, atakataa, atasema unamwibia. But if you tell them now, calculate now, for example, I need 42, tuseme umetumia mti pesa rahisi kama eucalyptus inauzwa 30 bob, I think 30 bob or 32 bob. Now for a 3 bedroom, a standard 3 bedroom house, you need at least 2500. Let me calculate this, 2500 feet. So you calculate 2500 times 31, let's say 31. Unaona hiyo inakupea 77,000. Na hujaenda 22 na hujaenda 32. Ndio umalize tu hizo utapata unacheza kwa 200,000. Now you can imagine all that going to waste. Zingine ziko huko ndani, ama niingie ndani muone. I want you to see. Hii video inakuwa demotivating kidogo hata kwangu, because when you see hata client alikuwa ameweka gutters, tumetoa hizo, zinaweza rudishwa if he wants. Unaona hii ni waste. I know someone somewhere is saying, Isaac, hiyo nini, hizo mbao ungetumia tu hizo. Hizi zilikuwa eucalyptus as you can see, lakini unaona venye zilikuwa zimetumika. Look, acha nisongeshe karibu vizuri mzione. Unaona venye zilikuwa zimetumika. Pia sisi tukikuja tena tuanze kuambia client tutumie tu hizi, tutakuwa tunaongeza nini kwa kidonda, msumari kwa kidonda, which is not a good. You look at that, mambo inakuwa namna hiyo. But this is our house, and also this house has shocked us. Baada ya kutoa roof yetu, ndio nimerealize hii nyumba ilikuwa kubwa. It was a big house. Kwa nyumba kubwa sana. Maybe I should go in, I give you a tour, na pia nisimame huko juu niwaonyeshe. But we are just trying to learn that if you are out there, you are planning to do your house, please just find qualified people. Hata ukikuja kwa Isaac's Insights akwambie roofing, I will charge you this. I'm always considerate. Hata ukipiga hesabu yangu haifikangi 30% kwa watu tunafanyia roofing. Ni wewe tu unataka kwenda kufanya vitu cheap, but this is what is awaiting you. Good house, client had money, but someone messed it. Sawa sawa. Na yeye client is away. Even as we are doing this, our client is away. He's in a foreign country. So yeye hajui kitu inaendelea. But now the advantage also, when you work with us, you are able to get some of these updates in advance. Mapema mapema unapata updates. Unajua haya Isaac wanafanya hii saa hii, wanafanya hii, and you can also see the video so that kukiwa na kitu haupendi tunajua mapema. Unaona sasa huku ndani venye kunakaa. Unajua nyumba ilikuwa imefanywa plaster, so tulitoa infills, ndio hizi matofali mnaona. We will be doing the cleanups once we are done. Unaona mbao, total waste, eh? Total waste. But I want to ensure that my team, if mmefanya kazi mzuri, so that our client do not go through this again. Sisi tunataka kujaribu. We will give you the best. The only thing that we can't change ni kusongesha hiyo madirisha juu, kwa sababu as you understand, lintel ilipita hapo, na ukitoa lintel you will be interfering with structural integrity of this house. Sawa sawa. So the renovation of this house is teaching us one thing, that if you are planning to do your house, please just find a way to do it right. And finding a way to do it right, just reach out, tufanye nyumba yako, usifike mahali ukaanza kuregret. Unaona kama hii nyumba foundation iko chini kidogo. Haya, ukiangalia hapa pia hizi nyumba yenyewe ilikuwa imewekwa fupi.
So inakuja na a lot of disadvantages, the windows and doors. So unaona we had to redo. Hizi tulifanya tena, sisi ndio tumefanya tena. Zile zilikuwa tulitoa. Unaona hata mlango iko hapa. Tulikuwa tumefanya, ilikuwa imewekwa hapa ndani, but sasa hizi vitu tutakuwa tunazipanga zote vizuri. So we are saying that you have no reason or you have no excuse of just doing your house in any way, kwa sababu tuko hapa kuhakikisha tunakupatia hii ni yote on time, unapata hii information on time so that as you plan to start your house, una at least uko na information so that mwenyewe ukimess, unajua if someone will come work on your house na aifanye vibaya and you saw this video, in English we call it ignorance. Sawa sawa. In English we call that ignorance. So if your house will be messed and you watched such videos on my channel, or you watched my channel each and every day, we will call it ignorance. And if you suffer out of ignorance, it lives with you. But if you are like my client whose house was messed before he met me, then hakuna guilt yenye utakuwa nayo kwa sababu it was out of not knowing. Sawa sawa. So good people, that's what we are doing. Maybe ni wawaonyeshe tu huko juu venye nyumba yetu ni kubwa, lakini ilikuwa inaonyesha ni ndogo. Nipeane na wapi? Wapi ni mzuri?
Mpaka ukuje tu nje.
Haya. I want you to see. Hata nyumba mimi mwenyewe imenishtua, ni kubwa. Mpaka najiuliza, hiyo quotation ya mabati ulipeana hapa itakuwa namna gani? Because kale kalikuwa kamewekwa chini. So unaangalia unafikiria nyumba ni ndogo, but it's a big house yenye client anaenda kutumia, I will call it millions, kuijenga. Sisi tumeshaweka nyumba juu mpaka unaona tunasumbukana tu ndio tupatane na huyu. Nataka waonyeshe huko juu alafu anirudishie. Watu waone huko juu.
Obati. Chenda nozungukakho kidogo.
Sawa sawa. Nyumba inatoshana size hiyo. Sawa sawa.
Haya. So that is our house that we are doing here renovation. I know it's a big house ukiangalia venye mmeiona na juu. And I want to ask you a question that you should always ask yourself when you see my videos and you give someone else your work. Si ndio? Umeona ile nyumba, ai Isaac, hii umefanya vizuri, umefanya. Mimi tu sipendi hii dirisha kukua hapa, napenda ikue hapa. That is something that you can tell me and we do it. Now I want to ask you a question. For example, our client that we are going to build in Nanyuki. I tell you that, or the one in Samburu, let me use Samburu because we have been there. Now, let me ask you a question. You can imagine that client approached me, nikamwambia, mzee, mimi ndio nikuja hapo kujenga hiyo nyumba from foundation to wall plate. You will give me this amount. And it is this amount because transport yako, to transport my team from here to where you are, I'm going to use like 30,000. So the normal cost is this, but I'm adding this because of transport. Imagine client anaangalia anaona, ai, niongeze tu 30,000 zinaweza chukua hapa watu hapa village hapa na wakuja wanifanyie kazi. And then they mess that house. So can you compare maybe 30,000 Yenye nimekuomba transport, to transport fundis. I have a client mwenye niliomba kazi, nikamwambia transport cost ni 20,000. Akanyamaza tu. The only comment I saw was that sasa mnaenda kutafuta kazi tena niwalipie transport. Nikamwambia, in jua kali it doesn't work like that. In jua kali si kama ya kwenda kutafuta kazi ofisini where you unatumia nini yako uende, because you can imagine I'm going somewhere, watu wanafaa walipwe 50,000. Transport ya hiyo place ni 50,000. By the way, my team is going to Malindi and I'm glad the client gave us that transport ya kwenda na kurudi, na sisi tunamlipisha labor. Now I'm imagining you look at my labor na unasema, ai, hii labor yako difference ni 20,000, and then unachukua mtu yeyote anaenda na mesi nyumba yako, na unagundua mwisho wa siku that doing renovation of that house you need millions. So unaanza kuona, ai, I saved 20,000 only to spend a million to redo my project. So let's begin when we are looking at these things. If you are watching my channel, my number is 07 90 93 28 78. Sawa sawa. Namba yangu ni 07 90 93 28 78. Sisi tukikuja kwa project yako huwa na ensure that we do it right. Tunaijenga venye inapaswa kujenga so that mwisho wa siku usibaki ukilia. This house, I've just used it as a case study. Our client is one of the best people I have ever met because the communication and how we are working, it's just amazing. Mi nampatia information, he work out. Ni mtu pia wa kuelewa, si wale wa nilikutumia pesa ununue mabati tena unasema haijatosha. You can see that house venye imerotetiwa ni kubwa. Mi niliitisha mabati 75 na 35. Sasa zisipotosha, unajua ziko hapa na ako na watu wake hapa, they can confirm that zile mabati ziko ni hizi. Sasa tukitaka another extra tutamwambia tu and come through, tunamfanyia kazi mzuri. So we are here for good work and you will be seeing that. But let's all learn that in construction, when building your house, one thing that you need to know, that renovation will be very expensive compared to construction. If you build your house right, it will be very cheap. But ukidanganywa na mtu akwambie mimi yangu nilifanyia 1,000, na wewe unaogopa sasa kutumia 15 and unasema mimi nataka kwenda na huyo fundi wako mwenye alikujengea 1,000. Fundis doesn't determine, a fundi cannot determine the cost of your house. Lazima tuanze kukubaliana na hapo. If you are building right, a fundi cannot determine the cost of your house if you are doing right. Doing it right, I mean, wewe mwenyewe unanunua material, unajenga, fundi analipishwa labor. So fundi akiwa mzuri, yeye lipa yeye labor, wewe nunua material wewe mwenyewe. But ufanye kazi yako right. Sawa sawa. Usianze kutafuta fundi wa naniju alimjengea na 1.2 na huyu mwingine anakuambia 3.2. Sasa ule alijenga na 1.2 alitumia which material? Hizo material zilikuwa zina cost aje? Kama wewe utaenda ununue material wewe mwenyewe na cost yako ikuje 2.5, fundi ndiye ameinfluence hiyo cost kuja 2.5. So ni wewe umeenda hardware, ukaenda kununua mawe, ukaenda kununua nini, na yako ndio ikatoka hiyo 2.5. Fundi umemlipa tu labor, na maybe for example, I always say in my cases, labor ya kujenga nyumba yako kutoka foundation kufika wall plate, nifanye roof na nipige plaster, it is always less than, it is less than 800,000, less than hata 800,000 naenda mbali, ni around wacha nipige hesabu ya rahisi, ni around 500,000. Na we material maybe ume 500, yes, it's around 500,000, and you can imagine for your case material umetumia za 2 point, ndio upate tunachezea 3 million ukishapiga nyumba yako plastering. Sasa wewe kama wa 2 million imenunua material, mimi umenipea 500,000, mimi ndio nimecause nyumba yako kuwa expensive. Good people up to there, I say thank you so much. Thank you for joining me in this beautiful journey of building homes. We are building homes across our country, that is Kenya, And I'm glad that so far mambo inaenda vizuri, tunaendelea kutouch lives from different parts of the country. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia.